Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nasema ni asante kwa yote ambayo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu. Tusichoke kusali. Mungu yuko na mpango na kila mmoja wetu. Mungu ana mpango na maisha ya kila mmoja wetu. Tunapata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 22, tusoma mstari wa kwanza hadi wa 8. Baada ya muda fulani, Mungu alimjaribu Abrahamu. Mungu alimwita Abrahamu, naye akaitika, naam, nasikiliza. Mungu akamwambia, mchukue mwanao Isaka, mwanao wa pekee umpendaye, uende mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmojawapo nitakao kuonesha. Basi kesho yake Abrahamu akaamuka asubuhi na mapema, akatandika punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaka mwanawe, akatayarisha kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Kisha akaanza safari kuelekea mahali alipoambiwa na Mungu. Mnamo siku ya tatu, Abrahamu aliinua macho akapaona mahali hapo kwa mbali. Akawaambia wale watumishi wake, ngojeni hapa na huyu punda. Mimi na mwanangu tutakwenda mpaka kule tukamwabudu Mungu, kisha tutawarudia. Basi Abrahamu akazitoa zile kuni, akamtwika Isaka mwanawe. Yeye mwenyewe akachukua moto na kisu mkononi, wakaondoka pamoja. Isaka akamuuliza baba yake, Baba, moto na kuni tunazo, lakini mwana-kondoo wa sadaka ya kuteketezwa yuko wapi? Abrahamu akamjibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atatujalia mwana-kondoo wa sadaka ya kuteketezwa. Basi wakaendelea na safari yao. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio.
Mungu mwenyewe atatujalia mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa. Mungu mwenyewe atatujalia mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa. Mungu mwenyewe atatujalia mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa. Tumsifu Yesu Kristo. God will provide. Mungu atatujalia. Mara nyingi huwa tunajiuliza tutafanyaje? Nitapata wapi? Nitapata wapi? Nitafanyaje? Mungu atakujalia. Haya ni maneno ya imani kabisa kwamba my provider, anayenijalia ni Mwenyezi Mungu. Hata kwenye hii hali bado atanijalia. Kwa hivyo mimi sina shaka. Mimi sina hofu yoyote. Maana Mungu mwenyewe atanijalia. Sina hofu yoyote, maana Mungu mwenyewe atanijalia. Namtumainia Mwenyezi Mungu. Imani yangu iko mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Kwa vile imani yangu iko katika mikononi mwake Mwenyezi Mungu, ni yeye atanijalia. Tumsifu Yesu Kristo. Ni yeye atafanya nini? Atanijalia. Tusiwe na hofu, tusiwe na woga, kutaendaje? Nitafanyaje? Tumwachie Mungu, tumwamini Mungu. Hata wakati wa mapungufu, jipe moyo kwamba Mungu atanijalia.
Hata wakati wa mapungufu, jipe moyo kwamba Mungu atakujalia. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni watoto wa Mungu, yeye ni baba yetu, tunamtegemea. Huna chakula, huna karo, huna makazi, huna ndoa, huna afya mzuri, Mungu atakujalia. Naposimama na kusema Mungu atanijalia, ni conviction kubwa. Hiyo ni imani kubwa kwamba Mungu atakujalia baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Somo letu linatuambia baada ya muda fulani Mungu alimjaribu Abrahamu. Kumbuka Abrahamu hakuwa na mtoto, lakini baadaye Mungu akamjalia mtoto Isaka, mtoto wa ahadi, wa agano. Mungu alimjaribu Abrahamu baada ya muda fulani. Hata sisi kuna mambo fulani tunapitia katika maisha, kumbe ni Mungu anakujaribu tu. Anataka kuona, je, uko ni unamsadiki? Je, uko na imani kwake? Anataka kujua tu. Anataka kujua. Na atatumia kile kitu cha pekee ambacho uko nacho, ambacho amekupea. Kwa sababu watu mara wakati mwingine kile kitu cha pekee ambacho uko nacho, napata ndio mtu ameweka imani hapo, hata ameanza kumsahau Mwenyezi Mungu. Umeweka hapo imani, umeanza kumsahau nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Haifai umsahau Mwenyezi Mungu. Weka tu imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anajaribu tu msimamo wako, ajue je, msimamo wako uko kwa Mungu ama unaongea tu. Wakati mwingine tunapata hata shida, mtu ambaye alikuwa Mkristo mzuri pata shida, changamoto hapa na pale, badala ya kuendelea kumtumainia Mungu na kumngojea Mungu, anaanza kuzunguka kwenye waganga, kwenye wachawi, kwenye wapiga ramli, kwenye watu wa kuambia ati Fanya hivi, fanya hivi. Tayari Mungu ashajua, kumbe haukuwa serious na mimi. Haukuwa serious na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo majaribu yako, lakini ni ya kujua tu kweli, are you serious with God? Kwa hivyo Mungu alimuita Abrahamu na akaitika, nasikiliza. Ujue unapoambiwa kitu na kusikiliza, inamaanisha unaenda kukitekeleza jinsi ulivyoambiwa. Kamwambia achukue mwanawe Isaka, mwanawe wa pekee umpendaye, uende mpaka nchi ya Moria ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmojawapo nitakao kuonesha. Mtoto wa pekee umpendaye, nenda umtoe sadaka, nenda umchinje, hautarudi na yeye. Hivi ndio inamaanisha. Angekuwa mtu mwingine angesema, Mungu, ungeniuliza hata ng'ombe ziko nyingi, kondoo wako wengi, mbuzi ziko, kwa sababu Abrahamu alikuwa na mifugo wengi. Achana na mtoto wangu. Lakini hakubishana na Mwenyezi Mungu. Hakuanza kutolea Mwenyezi Mungu excuses. Sawa, tutaenda kesho, sio siku ingine, immediately kesho. Abrahamu aliandaa kila kitu. Na kuanza safari. Punda wake ndio huyo, Isaka wake mwenye anaenda kuchinjwa. Kaanza safari kwenda kule kwa kutolea nini? Sadaka, jinsi alivyoamuriwa na Mwenyezi Mungu. Wakaenda.
Tumsifu Yesu Kristo. Wakaenda. Mungu amemjaribu, hajakataa, hajaenda kuficha mtoto amwambia hata mtoto ni mgonjwa ama amdanganya alikufa. Huyu mtoto alitoka kwako, wewe ndio ulinipea na ninakurudishia. Ninafanya nini? Ninakurudishia, twende. Na haya maneno yote Abrahamu aliweka katika moyo wake. Hakuambia mke wake nyumbani, oh, unajua Mungu alimtokea akasema nitoe sadaka ya huyu mtoto. Ilikuwa mambo yake na Mwenyezi Mungu. Mambo mengine ni ya kunyamazia. Mambo mengine nyamazia. Nyamazia na Mungu mwenyewe anajua, kwa sababu ni kati yako na Mungu. Watu wengine hawatakuelewa. Fikiria Abrahamu akiambia Sara, Mungu alinitokea akasema nichinje mtoto. Wewe usiguze mtoto wangu, kama ni hivyo tunaondoka. Alinyamaza. Wakati mwingine mambo ya Mungu nyamaza nayo, tekeleza tu vile Mungu amekuambia. Tekeleza tu jinsi Mungu mmepanga na Mwenyezi Mungu, Mungu ameongea na wewe. Watu wengine hawatakuelewa. Ndio maana watu wengine hawaelewi mbona unafunga kila wakati ukisali, mbona unashinda kwenye misa, mbona lazima uende kwenye kuabudu Ekaristi. Watu wengine wanashindwa kwa nini, lakini wewe unajua ni kwa nini. Wewe unajua uko na mahusiano makubwa na Mwenyezi Mungu. Wanashangaa hata mbona unamtolea Mungu sadaka kubwa hivyo. Wanashangaa. Tumsifu Yesu Kristo. Mnamo siku ya tatu Abrahamu aliinua macho akapaona mahali hapo kwa mbali. Ndio pale Mungu alisema tunaenda kutolea nini? Sadaka. Kwa hivyo Abraham was serious. He was not joking. Alikuwa serious.
Nikaambiwa wale watumishi, ngojeni hapa na huyu punda, mimi na mtoto tunaenda, mimi na Isaka tunaenda kumwabudu Mungu, kisha tutawarudia. Hajawaambia kwamba tunaenda kutoa sadaka. Tunaenda tu kumwabudu Mungu, kisha tutafanya, tutawarudia, tutarudi tu vile tuko hivi wawili. Tumsifu Yesu Kristo. Abrahamu akazitua zile kuni, akamtwika Isaka mwanawe. Yeye mwenyewe akachukua moto na kisu mkononi, wakaondoka pamoja. Tuende sasa, tuende tukatekeleze yale ambayo tumeahidiana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Isaka akamuuliza baba yake, "Baba, moto na kuni tunazo, lakini mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa yuko wapi?" Abrahamu angemwambia wewe ndio mwanakondoo, lakini alimwambia, mwanangu, Mungu mwenyewe atatujalia mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa. God will provide. Naomba ya maneno yakafanya kazi katika maisha yako. Mungu mwenyewe atatujalia. Ni maneno ya watu ambao wanamtumainia Mungu. Maneno ya watu ambao wanamsadiki Mungu. Mungu atatujalia. Sisi tuende, tutapata mbele. Usiogope, songa mbele, utapata tu uko mbele. Mungu mwenyewe atafanya nini? Atafungua milango na atakujalia neema. Atakujalia kule ambako umepungukiwa. Na kweli alimjalia. Abrahamu alipokuwa anataka kumchinja mtoto, malaika wa Mungu alimwambia usifanye hivyo. Ukisoma mstari wa 13 au kuanzia 11 mpaka 13 nasema, lakini malaika wa Mwenyezi Mungu akamwita kutoka mbinguni, Abrahamu, Abrahamu. Naye akaitika, naam, nasikiliza. Malaika akamwambia, usimdhuru mtoto wala usimfanye lolote. Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu, kwani hukuninyima hata mwanao wa pekee. Ndipo Abrahamu akainua macho akaona kondoo dume amenaswa pembe zake kichakani. Basi akaenda akamchukua huyo kondoo akamtoa sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu amepeana. God has provided. Kwa hivyo tusijihangaishe, sisi tumtumainie tu Mungu kwa kila hali zetu zote. Mungu mwenyewe atatujalia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu tunasema ni asante kwa wakati wa leo. Tunasema ni asante kwa hili somo, kwamba Mungu mwenyewe atatujalia. Mungu, wewe ndio unashughulika na mahitaji yetu. Wewe ndio unashughulika na kila kitu chetu. Tunaweka maisha yetu mikononi mwako. Kule ambako kuna mapungufu, naomba hiyo neema ya kutujalia, katujalie mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Mungu, tunakuamini wewe. Tunajua tunapokuitisha unatenda. Tunapokuitisha unatujalia. Zidi kutujalia hizo neema. Zidi kutujalia hayo mengi ambayo hatuna katika maisha yetu. Kwa kujitolea kwako, kukutolea Mungu unatupa na zaidi. Tunaomba moyo wa ukarimu kwa kazi ya Mungu. Tunaomba moyo wa ukarimu kwa mapadri wetu, ili wasije wakakwama mahali popote kuendeleza kazi ya Mungu. Wasije wakakwama mahali popote. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Mungu, pia tunaomba toba na msamaha kule ambako tumefikiria hauendi kutujalia, tukaanza kujihangaisha, kuzunguka kwa waganga, kwa wachawi, kwa watu sijui wa aina gani, na tukakosa kukuamini. Tunaomba toba na msamaha. Tusamee unapoendelea kutujalia mema mengi katika maisha yetu. Tujalie na tujalie na tujalie zaidi. Kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio. Padre Pio, tuombee kwa Mungu kwamba Mungu ambaye tunajua ni provider wetu aendelee kutujalia mengi mazuri katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, endelea pia kutuombea. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.